Ni ukweli inasikitisha kidogo kwa upande wa dada zetu, upande wa kike kwenye game ya Bongo Flava, kwa changamoto ambazo Anjella anajaribu kuziweka wazi. Kubwa zaidi ni kile ambacho Anjella anakieleza kuhusiana na yeye kupata ujauzito wa bwana mkubwa, bwana Harmonize, na hii imekuwa story kubwa sana kwenye mitandao yetu huko ya kijamii. Lakini kwa engo ya mashabiki na Watanzania, ulitamani pia kufahamu maoni yao ni yapi kuhusiana na Anjella kusadikika hivyo ambavyo taarifa zinaenea sasa hivi bana, kwamba alikuwa na mahusiano na bwana Konde Boy, lakini pia alipata ujauzito ambao ulikuja kutolewa. Hii ni story pia ambayo amewahi kuieleza bidada mmoja hivi kuhusiana na Anjella kuwa na mimba ya bwana Harmonize. Wakati Anjella anatoka Konde Boy, alitajwa pia Kajala Masanja kuchangia kumfanya Anjella aondoke pale kwa Harmonize, na wengine wakasema sababu kubwa pia ilikuwa ni mahusiano yake yeye pamoja na Harmonize. Ni hivi tu, ni kama ambavyo unaona kwa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz mambo yanavyokwenda. Ila nakumbuka Harmonize aliwahi kueleza kwamba hawezi kutembea na binti ambaye amemsaidia. Yani alisema siwezi kumsaidia mwanamke au mtoto wa kike halafu eti nikadate naye. Wengi mnaikumbuka hii story vile ambavyo Harmonize aliweza kuelezea. So ni kama inawashangaza hivi wadau wa muziki, lakini pia mashabiki wa Harmonize kwa hiki ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi, kwa kuwa Harmonize amekuwa na sifa moja hivi ambayo mimi pia naiona mpaka sasa hivi, ni jamaa ambaye pia anajitahidi kujiweka kwenye kimvuli cha kutokuonekana ni mtu wa wanawake sana, especially kwa miezi kadhaa iliyopita nyuma, ila kwa sasa hivi kidogo watu wanaona hapana bana, si kweli. Moja pia kati ya taarifa mpya ambayo iliwashangaza watu wengi kwamba Harmonize pia ni mtu wa vitu vya chini chini ni pale ambapo alikuja kujulikana amezaa na mwanamke ambaye ni mamake na Zuu, na ikaonekana jamaa ana mtoto nje huko bana. So nafikiri unakuwa unanielewa hivi kwa kile ambacho mimi nakuwa nakueleza sasa hivi. Watanzania wamezungumza mambo mengi sana baada ya history ya Anjella kutajwa pia kuwa na ni kweli aliwahi kuwa na ujauzito wa bwana Harmonize, bwana Konde, pamoja na mambo mengi ambayo yanaendelea sasa hivi kutokea pale Konde Boy, na mambo yamekuwa mengi sana pale Konde Gang bana. Unafahamu pia Chidi juzi alieleza mambo mengi ikiwemo pia kwamba ukitaka kujitoa Konde Gang lazima uwe na mkataba, lazima uwe na bilioni 1 kuvunja mkataba. Watu wakasema sasa Harmonize pamoja na kujiriza kote airport pale kumlaumu Diamond Platnumz, mbona upande wake ndio hatari zaidi kuliko hata kwa Diamond Platnumz bana. Nyalu Jeyala anasema hebu nenda, anasema alisema alikasirika sana kusikia ametoa mimba yule mdada aliyesema hivyo akamchukia. Sasa ndivyo alivyosema, video ninayo. Sasa nafikiri huyu jamaa pia alijaribu kuelezea, lengo langu pia ilikuwa ni kuliweka sawa hii story. Wengi wanaamini kwamba Anjella amekiri kwamba yeye alikuwa na ujauzito wa Harmonize kutokana na vipande baadhi vinavyoenea kwenye mitandao ya kijamii vile ambavyo vimeweka, lakini ukisikiliza vizuri anajibu kwamba moja kati ya story ambazo zilimkata steam sana ni zile ambazo alikuwa akisikia mtaani kwamba yeye alikuwa na mimba ya bwana Harmonize. Sijui kama hapo unanielewa sasa. Yaani si kweli kwamba alikubali kuwa ana ujauzito wa Harmonize, lakini anasema zile story zilizokuwa zinaendelea kwamba yeye ana mimba ya bwana Harmonize zilimkata steam sana na zilimtoa kwenye reli. Hapa kuna sintofahamu ambayo inaendelea, lakini nitajitahidi pia kujuza. So Seikar anasema akili yako Anjella ni mbovu sana, usije kujiliza mwisho wa siku tena, bora ungekaa nayo hiyo siri. We Mungu kakujalia tena unakuwa mzembe kiasi hiko. Anasema hivi, hujifunzi kupitia watu waliokosa watoto, ukawasikia maongezi yao na wewe ukajifunza. Wasanii wa siku hizi bure kabisa. Hivi aliyeianzisha Kaole ni tinini huyu, ila itosheni. Jamaa sijui anamaanisha nini kusema Mungu ambariki huko aliko. Sijajua jamaa alikuwa anamaanisha nini, lakini naenda kana umemuelewa. Anasema angekuwa Diamond hapa da mngemsakama mpaka let the chick speak her truth. Haki iwe kwa wote, sio muda wote kumwataki Chibu tu. Haiwezekani, kila msanii analalamika, Chidi naye the same, yule mwingine the same, halafu mnaona kwamba Makonde anaonewa. Huyo pia anapinga wale ambao wana support kwamba si kweli kwamba Harmonize alimpa ujauzito bibi ya Anjella. Sijui kama unakuwa unanielewa hivi Mtanzania mwenzangu. Mambo yapo mengi sana bana, lakini kila mtu pia anajaribu kueleza la kwake kwa vile ambavyo yanaona ni sahihi. So huyo pia alikuwa anajaribu Tetea bana Anjella kwamba Anjella ni kama anaficha tu, lakini kiukweli Anjella bana alipewa mimba hiyo na bwana Harmonize. Kwenye nyimbo ambayo ameitoa Anjella sasa hivi, huu wimbo wake mpya, mle ndani ameonyesha nguvu ya mapenzi pia, ambavyo kuna time anasema mapenzi kuna muda yana nguvu sana, namna ambavyo Kajala pia alikuwa hamwamini, so huenda alijua pia ni mke mwenza, ndio maana. Smile the Preacher anasema ana push ngoma kiaina. Said K anasema mama anachoka kaa, kumbe hamo kivuruge namna hii. Official anasema hivi kutoa mimba kwenye nchi yetu ya TZA sio kosa. Sadalama anasema kwa nini yeye alitoa hiyo mimba? Mikono anasema acha uongo, unaweza kushtakiwa. Anasema jamani, waandishi hapo hajakiri kuwa alikuwa anatembea na Harmonize, embu acheni kuzusha ko. Nimekupa hizi reality zote za Watanzania juu ya kukosoa hizi title ambazo zinaendelea kwenye media. Sijui kama unanielewa. Anasema hivi, huyu dada ni muhuni, mwanamke wa karne hii kasoro mama zetu tu, hakuna mwanamke mwaminifu siku hizi. Wewe huna akili ko ametembea na mtumishi mbele ya madhabahu. Bana, tufanyeje zaidi ya kumwacha Harmonize na maisha yake, lakini pia Anjella, hivi ndivyo mambo yanavyokwenda. Mimi ni Samba, hii ni Hot Chamber.